Saa 1, karibu sana kwenye Lenzi, na leo tunazungumzia dhana iliyojengeka miongoni mwa Watanzania kuhusu Sumbawanga, wilaya inayopatikana huko mkoani Rukwa. Je, ni mji huu umekithiri vitendo vya kishirikina kweli? Na je, maisha bila uchawi yanawezekana? Majibu ya haya yote, karibu kwenye Lenzi.
Leo tunamulika ukweli wa dhana hii ili tukimaliza lenzi yetu tuwe na halisi ya mji wa Sumbawanga. Sumbawanga ni mji ulio kwenye nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Umejizolea sifa nzuri na mbaya. Moja ya dhana maarufu ni kwamba mji huu unakithiri kwa vitendo vya ushirikina. Lakini je, hii ni kweli au ni simulizi tu za miaka mingi?
Sumbawanga ni jina. Sumba tupa, wanga uchawi.
Mtu mwongo ni mbaya kuliko mchawi. Ina maana wachawi walishaanza. Kwa hiyo uchawi naamini uko kila mahali,
Hata kama mtu anatuhumiwa kuhusu jambo fulani, basi ana haki ya kusikilizwa. Wakazi wa Sumbawanga wenyewe wana yao ya kusema kile kinachosemwa juu yao.
Ukiutafuta uchawi upo. Mtu asikudanganye kwamba uchawi hamna, upo ukiutafuta. Lakini kwa kweli skendo zilikuwepo zamani, kwamba alikuwepo mtu mmoja anaitwa Chombo Kutotomia, alikuwa huyu mtu hatari. Kule Chipu ilishawahi skendo ikatokea kwamba ng'ombe alibeba, mwewe alibeba ng'ombe, wanaangalia kabisa mifupa inadondoka.
Wanarukwa wakati ule wote walikuwa natamani, watu walikuwa wanakuja walikuwa wanatamani kufanya uovu, lakini uovu ule ulikuwa unazuiwa na nguvu za Mwenyezi Mungu, na hilo ikachukuliwa kama labda ni uchawi, lakini haukuwa uchawi, kwa sababu kama ni uchawi, kuna mikoa ambayo inasifika kwa uchawi. Tanga ni mojawapo, Mtwara huko, Mwanza huko, wote ni wachawi hawa wanazungumzwa. Lakini sifa ya Sumbawanga imekuja labda kutokana na uwezo wa watu kujiamini kwamba hatutetereki, yani hatustuki kuhusiana na mambo haya.
Yasemwayo yapo na ni kweli yapo, sio ya kubahatisha wala sio ya kuzaniwa. Yapo kwa sababu wapo wahanga ambao tayari walishajeruhiwa na matatizo haya ambayo yasiyoonekana, kwa maana ya kurudi kwenye uhalisia moja kwa moja wa kulogwa. Kwa swala la kulogwa lipo na watu walishalogwa na wengine walishaenda, wengine wanateseka mpaka kesho. Na sisi wataalamu tumekaa hapa sio kwa ajili ya kuwaloga watu. Wachawi wakishawaloga kule watu, sisi ndio kazi yetu ni kutegua. Wachawi wakitega, sisi tunategua. Ndio kazi zetu hapa.
Katika maisha ya kuwa hapa mkoani Rukwa, nimeona watu hawa wakiwa ni wakarimu. Nimeona ukarimu wao, nimeona vile ambavyo wanaishi katika tamaduni. Kati ya mikoa ambayo inatunza tamaduni zao pia na mkoa wa Rukwa wanatunza tamaduni. Kwa hiyo kwenye hili pia naweza nikasema ya kwamba si kweli kwamba mkoa huu wanahusika na mambo hayo ya kishirikina. Hapana, nimekataa.
kwa sababu uchawi ni hobi ya mtu. Maana uchawi ulianza tangu kwenye Biblia. Maana Biblia kuna mahali inaandika mtu mwongo ni mbaya kuliko mchawi. Ina maana wachawi walishaanza. Kwa hiyo uchawi naamini uko kila mahali na kila mtu anavyoamini, lakini wakati mwingine ni majaribu ya Mungu, watu wanasema ni uchawi.
Mji wa Sumbawanga kuwepo kwa watumishi wa Mungu wengi na makanisa mengi kufunguliwa ya kiroho, tunaona kabisa kwamba nguvu za uchawi zimelegea na kupungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni kweli uchawi Sumbawanga miaka hiyo ulikuwepo sana kwa kiasi kikubwa. Mimi mwenyewe nina shuhuda nyingi nilizoziona kwa macho yangu zikinitokea, lakini kwa sasa hakuna uchawi dhidi ya Mungu. Mungu amesimama Sumbawanga. Kwa hiyo wale wageni wanaotaka kuja Sumbawanga wasiogope.
Sumbawanga ni jina. Sumba tupa, wanga uchawi. Ina maana waliokuwa wakiishi hapa walikuwa watu wema. Kwa hiyo aliyekuwa anataka kuhamia hapa, watu wa Rukwa walimwambia unapotaka kuhamia hapa, kwanza utupe uchawi ndio uhamie Rukwa au Sumbawanga. Kwa hiyo walikuwa wakiwaambia watu tupa uchawi uishi Sumbawanga kwa nia njema na kwa amani.
Kwa nini mafanikio hayapo kwenye huu mji? Kwa nini wanalima hawapati? Kwa nini wakati wenzao wanaweka mbolea na kila kitu lakini wao hawapati? Kwa hiyo lazima tuitwe tukashughulikie kwenye masuala kama hayo ili mambo yakae vizuri na waendelee kuishi kwa amani.
Viongozi wa dini na mila wana mchango wao katika kupinga au kuziendeleza imani za kishirikina, kila mmoja kwa nafasi yake.
Ukweli kuhusu uchawi Sumbawanga, hilo jambo lipo, lakini kwa sasa hauna nguvu. Uchawi Sumbawanga hauna nguvu, hauna. Mungu anasimama, Yesu anatawala kila kona. Mji wa Sumbawanga ukipita, makanisa yapo, wako watumishi wa Mungu wa kweli wanaokemea masuala ya dhambi pamoja na maimani potofu, yamesababisha kabisa kuleta amani Sumbawanga na Mungu kutawala katika maisha yetu.
Ni mkoa ambao upo katika mahali pazuri, na haya masuala ya kishirikina yanayoelezwa na watu wengi si kweli, hayapo, pametulia. Na ukitaka vyema njoo ujionee mwenyewe, na ukihamia huwezi kutoka palivyo na ardhi nzuri, mazingira mazuri, hali ya hewa nzuri.
Serikali nayo ina nafasi kubwa kuhusu suala hili la uchawi au ushirikina katika wilaya hii ya Sumbawanga au mkoa mzima wa Rukwa. Mkuu wa wilaya hii ya Sumbawanga tumemtafuta ili tujue na wao kama serikali wanashughulikiaje suala hili, au ndio serikali haitambui uchawi.
Sina hakika, na kwa sababu sisi kama serikali hatuamini katika hayo masuala. Ninachoweza kusema, yawezekana kuna mambo kweli yalizungumzwa huko nyuma na kafanya mkoa wa Rukwa ukashindwa kuendelea. Mimi binafsi nina mwaka mmoja na miezi miwili hapa, haya mambo nayasikia watu wanasema yawezekana alikuwa enzi hizo, kwa sababu historia hii hata ukienda Ulaya na kwenyewe enzi hizo watu walikuwa wanaogopa kwenda Ujerumani na Denmark, kwamba ni nchi ambazo pia zilikuwa na hayo mambo ya kishirikina. Yawezekana wao wenyewe ndugu wa kuzaliwa wa mkoa huu wanafanyiana hayo ambayo mimi siwezi kuyaamini, lakini kwa watumishi niwakaribishe sana. Rukwa ni sehemu nzuri, na ukifika kwa mara ya kwanza unaweza ukaja na perception hizo, lakini ukikaa ndani ya miezi michache ukaona namna ambavyo watu wanashughulika kwenye uchumi, unaweza usitamani kuhama hapa Rukwa.
Timu ya Lenzi ya EATV tunaona tuishie hapa kwa sababu haya mambo siyo mepesi sana, haswa katika nchi zetu za Kiafrika.
Naam, ni simulizi ya Lenzi hiyo.